Tangu jana mambo yamekuwa magumu kwa mtandao kuhusu Tanzania. Maana mliona kila ambacho kiliweza kufanyika pale Tanzania, ambapo Watanzania wote walilazimishwa kukaa ndani, walilazimishwa kutotoka nje tarehe 9, ambayo ilikuwa jana, ambayo ilikuwa ni siku ya kusherehekea uhuru na ambayo Mama Samia Suluhu Hassan aliweza kutupilia mbali na kusema hakuna sherehe kama hizo zinafanywa Tanzania. Kuna watu ambao wamekuwa confused. Kuna watu ambao hawajui ni nini kinaendelea ama ni nini kiliweza kutendeka jana pale Tanzania. Maana watu wengi sana walikuwa wanatarajia kuwa Watanzania wanaenda kutoka, kuwa Watanzania wanaenda kuandamana kulingana na vile ambavyo walikuwa wamepanga wao wenyewe. Lakini kila ambacho tuliona jana kilikuwa ni tofauti ya kila ambacho tuliweza ama tulikuwa tunakitarajia. Ila tu nimeona wengi watu wakizungumza kwa siku ya leo, wengine wakisema oh, Gen Z wa Tanzania, nyinyi ni wajinga, nyinyi ni waoga, nyinyi ni wasenzi, matusi mingi na kejeli nyingi sana. Ila tu msije mkawakejeli ma Gen Z wa Tanzania, msije mkaanza kuwarushia maneno kama hamjajua kile ambacho kiliwakuta. Na ndo nakwambia, hebu sikiza hii video hadi mwisho na unisikize vizuri. Utaweza kuelewa ni kipi ambacho kiliwakuta na ni kipi ambacho kinaendelea Tanzania. Na nikuombe, ukiendelea kuangalia na kusikiza hii video, ni subscribe kwenye YouTube channel kama hujasubscribe na uniwekee like kwenye hii video. Tanzania sasa hivi kila ambacho wanapitia ni kigumu sana. Maana ile haki ambayo walikuwa wanatarajia, ile haki ambayo walikuwa wakililia na wakaapa kuwa tarehe 9 wanaenda kuwa huru na wanaenda kupata haki, bado hicho ndicho ambacho kiliwakuta jana. Maana hawakuwa na uwezo wowote ule wa kutoka manyumbani. Kila ambacho Samia aliwafanyia ni kuwafungia ndani na kila mtu akaambiwa akae ndani. Na zile vitisho ambazo walipata zikawafanya wao wenyewe kubaki na kuzalia manyumbani. Maana tu ungeonekana ukinyanyua mguu wako na kuuweka nje, hapo ndo ulikuwa unaona, hiyo ndo ilikuwa mwisho wa maisha yako. Na watu walipita kila mahali wakitangaza kuwa yeyote yule atakayejaribu kunyanyua mguu wake na kutoka nje, kifo kinamngoja. Ndio nakaa chini nikasema kuwa hawa ambao tunawalaumu wa Tanzania, hebu na tuache kidogo na tukuje tuzungumze, tuweze kuona kila ambacho wanakipitia, tuweze kwanza kufikiria kila ambacho walikipitia jana. Maana jana mliona everywhere, kila mahali kulikuwa kusafi, hakukuwa na watu. Kila mahali kulikuwa kusafi, na kama kulikuwa na mtu ni mmoja ama wawili, na walikuwa na shughuli zao za kawaida. Lakini leo angalau tumeona kuna wale wenye wametokea tokea tu kwa miji tu, hata kama ni wachache wachache tu, wakajaribu tu kuandamana kidogo kidogo, ila walikuwa wachache mno. Sasa mi niwaambie hiki, Watanzania, yes, tumeelewa kila ambacho mlikipitia jana na tumesikia tukawaelewa vizuri, na ndio maana hatutaki kuwalaumu tena, ila tu mkae chini na mjiulize, jana ilikuwa ni siku moja, hamkuweza kutokea juu ya kile ambacho kiliwakuta, hamkuweza kutokea juu ya ulinzi ambao Samia aliweza kuweka kila mahali. Mjiulize tu, huo ndio utakuwa mwisho wa kupigania Tanzania ama bado mtang'ang'ana kuipigania Tanzania? Maana ile maandamano mliipanga kwa mitandao kila mahali na ikakuwa very open, na hiyo ikampea Samia nafasi ya kuwafanyia kila ambacho aliwafanyia jana, na hiyo ikampa nafasi ya kung'ang'ana na kuhakikisha kuwa nyinyi nyote mmezalia manyumbani. Na nimeona nikipita pita nimesikia na kuona watu wakiuliza Samia mwenyewe ako wapi? Samia mwenyewe ako wapi? Yes, hakuna mwenye anajua mahali Samia ako, ila tu kile ambacho tunajua ako mahali fulani, na alikuwa kabisa akifuatilia na akiona kila ambacho kilikuwa kinaendelea Tanzania, na alikuwa anafuatilia kabisa kuweza kuona kama ile mikakati ambaye aliweka kama iliweza kufaulu ama haikufaulu. Ambapo mahali yako sahi natumai kuwa yeye ni raha yake, kwa sababu kila ambacho alikuwa anatarajia alikipata. Ile mikakati ambayo alikuwa ameweka ama amewaekea nyinyi kama Watanzania ilifaulu. Meaning wa Samia sahi ni sherehe, wa Samia sahi ni furaha, maana alisucceed. Maana kila ambacho yeye mwenyewe alikuwa anakitaka alikipata. Ila tu sasa kwa nyinyi wa Tanzania, na si Watanzania wote, maana kuna wale ambao wako upande wa Samia, ndio hao ambao wanapitapita wakicheka kwa mtandao, wakifurahi, wakirusha matusi, wakisema kuwa nyinyi mlikuwa mnajifanya, mlikuwa mnasema mtaandamana, mlikuwa mnasema hiki, mkapanga hiki, hakikufanyika. Hao ni wale wa Samia, ama ni wale ambao wako kwa upande wa Samia. Ila tu hawa wengine sasa wenye walikuwa na hamu ya kuikomboa Tanzania, hebu na mkae chini na mfikirie na mjiulize, mnaenda kuiachilia Tanzania ama bado mtaikomboa Tanzania? Na endapo mtapata jibu na mlifanyie kazi, mtaikomboa Tanzania.